Sasa wanaoathirika na uziwi una degrees tofauti, tutakuja kuelezea.
Mm. Mhm.
Sasa kuna mtu atembea namna ninavyosikia mimi na wewe, waweza ukatafuta kutafutiana kulingana na zile frequencies ambazo unasikia wewe na mimi.
Mm.
Kuna watu watembea kwa mfano sasa hivi, lakini wakwambia akitafuna wakati wa kula hawezi kusikia mtu akizungumza naye katika mazungumzo ya chakula yale.
Aha. Oh.
Sasa mpaka asimame kutafuna ndo akusikie. Yeye ajiona yuko sawa, lakini mpaka atafune ndo asikie kwamba kuna zile sauti za kutafuna yuwazisikia zaidi kuliko kusikia wewe, ambapo si kawaida ya binadamu, unaona sio?
Ya, yeye ajua niko sawa. Yajua kumbe watu wote wakitafuna huwa hawasikii. Ah, si kawaida. Mm.
Watu wengine ndio hivyo, kama utaona mtu yazungumza simu lakini yu prefer upande mmoja, predilection, hata ukamwekea kwa huku mara amezungusha, mara ameweka kwa huku yazungumza, unaona sio?
Yeye atumia tu left ama right. Mm. Mm.
Sasa kuna namna tofauti ambapo binadamu hajui, na watu wengine wajiona wako sawa wasikia, lakini utaona katika matamshi kuna consonants hawezi kuzitoa vizuri.
Kuna watu wengine pia ukisikiza mm.
Sio? Sasa kwanza wewe utaona ni kisembe na nini, lakini yeye hajapata tajriba, experience ya kujua hizi consonants zatolewa namna gani, na ni matatizo alianza kuanzia na udogoni, lakini hayajajulikana.
Mm. Mm. Oh.
Naweza ku differentiate part gani ya sikio ambayo imeathirika kulingana na matamshi ya mtu.
Okay.
Kama haina expression, kwenye soft sounds na nini, utajua ni sikio la ndani kwa mfano.
Mm. Mm.
Sasa kuna namna tofauti tofauti ambazo pia waweza ukachanganua matatizo ya sikio kupitia kwa speech ya binadamu.
Okay.
Ndio pale hata kwa kuna na speech audiometry katika vipimo vya binadamu ambao tutapimia kujua kama matatizo ya masikio ya kusikia.
Mm. Mm.